Basi wacha tuende kuianza mzigo wetu wa ubidada. Ni bidada ambaye alikuwa tajiri sana. Basi ni bidada ambaye alikuwa amini kama Mungu anakuanga. Basi huyu bidada hiyo kukuwa na pesa, basi akaanza kujiambia kwamba si Mungu, basi si Mungu ndo mtu ambaye aliyempea pesa, basi hawezi muamini Mungu ama kuamini kila kitu ambacho kinaingiana na Mungu. Basi ni mtu ambaye alikuwa anawadharau watumishi wa Mungu. Basi alikuwa anaamini kwamba kukuwa na maisha mazuri basi ni nguvu yake, hakuna nguvu ya Mungu ambayo imechangia kwenye maisha yake ili aweze kukuwa na maisha mazuri. Basi bidada akakuwa na wadharau watumishi wa Mungu, akakuwa na wadharau kila watu. Basi hata harusi yake akasema kwamba yeye hawezi kufanya harusi kanisani, basi hata harusi yake atafanyia harusi ya kimila. Basi baadaye bidada yetu akaenda akapatwa na mjanga ambao ulimfanya basi aanze kuona kwamba inaweza kuwa ni ukweli, basi Mungu anakuanga. Basi na wacha tuende kupata mzigo wetu wote mzima. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na channel yetu, so kushare, kusubscribe na comment, tutakometisha sana sana. Basi kama unatufuatilia ukiwa pale YouTube, so kupita pia pale TikTok uweze kutufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote kutoka Tanzania, Congo, Burundi, Uganda, Mombasa, Tanzania, Kenya, kila mahali. Big up sana na muendelee kutufuatilia na muendelee kutusupport. Basi wacha tuende kuendelea na mzigo wetu wote mzima. Basi tunaanza mzigo wetu hapa kwa bidada ambaye alikuwa ofisini kwake. Basi ni bidada ambaye huwa anajituma na huwa anafanya kazi kikweli kweli. Basi ofisini kwao watu huwa wanamkubali sana kwa sababu ni bidada ambaye huwa anajituma na huwa akirepresent kazi basi huwa inatokea kama vile ambavyo alikuwa ameongea. Basi ni bidada ambaye anakubalika sana hapo ofisini kwao. Basi ni bidada ambaye huwa anajituma na anafanya kazi kwa kujituma sana. Basi bidada anaenda kwa jina la Tonye. Basi Tonye ni bidada ambaye huwa anajituma na akirepresent kitu basi huwa kinatokea kama vile ambavyo alikuwa amepanga. Basi huku upande wa pili bidada wetu wakati alikuwa amemaliza, basi akakuja kukutana na mfanyakazi wake ama msaidizi ambaye anaenda kwa jina la Paula. Basi Paula ni bidada ambaye huwa anamsaidia bidada wetu Tonye kwa kazi zake za mikono na kumpea ratiba zote za kazi kama vile ambavyo zinavyoendelea hapo ofisini kwao. Basi baadaye bidada wetu akaanza kuongea na mpenzi wake basi na kumfahamisha kwamba leo ataweza kukuja kwa sababu wameandaa hapo ofisini kwao chakula cha jioni. Basi leo ataweza kupitia nyumbani kwa mpenzi wake, basi atakuja siku ya kesho. Basi mpenzi wake akaanza kumwambia kwamba basi atangojea kumsubiria, basi na asisahau kukula ama asisahau plan zao ambao walikuwa wamezipanga kuhusu siku ya kesho. Basi akamwambia ni kazi tu ndo ambayo imemzuia. Basi wakaambiana hapo nakupenda, mpenzi wake akamwambia pia anampenda pia. Basi baadaye jamaa wetu akaanza kuangalia picha za mpenzi wake akismile peke yake. Basi baadaye bidada yetu akarudi zake nyumbani kwao. Ni bidada ambaye alikuwa anaishi na mamake peke yake kwa sababu au ndo watu ambao walikuwa wamebaki kwenye familia yao. Basi akaanza kumwambia mamake kwamba amechoka sana, basi na anajua kwamba leo ilikuwa siku yake ya kuandaa chakula, lakini hataweza kuandaa kwa sababu amerudi kama amechoka. Basi mamake akamwambia haina shida. Basi baadaye wakaenda kupata chakula. Basi na mamake akaanza kumwambia kwamba basi itabidi bidada wetu aende kanisani siku ya Mungu. Basi bidada wetu akaanza, wakati tu alisikia hizo stories za kwenda kanisani, basi hapo hapo akaambia mamake kwamba tafadhali naomba usianze hizi story sasa kwa sababu tumeshaongea hizi story na tukamaliza. Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi ni mtu ambaye husiamini kwenye kazi za Mungu ama vitu ambazo zinahusiana na kanisa, kwa sababu mimi siamini huyo Mungu ambaye wewe unayemuomba, kwa sababu ingekuwa huyo Mungu ndio Mungu ambaye anayetupea hichi kila kitu, basi huyo Mungu angemchukua babangu na wadogo zangu. Basi mamake akaanza kumwambia kwamba hiyo si mpango ya Mungu na kuna vitu ambazo zinatokea ambazo Mungu hajahusika ama hajapanga. Basi akamwambia kwamba wewe mwenyewe unajua kwamba babangu alikuwa dereva, basi na kwenye hiyo harakati yake ya udereva akapata ajali, basi nayo kupata ajali akafariki. Ingekuwa kuna huyo Mungu ambaye huwa anamsema kila siku, basi angemchukua babangu kwa sababu alikuwa anajua kwamba anampenda babangu. Basi na hata umeshafanya nimekosa appetite, basi itabidi mimi niende kulala, basi ukuwe na usiku mwema mamangu. Basi na dada yetu akapandisha zake juu ili aende kulala. Basi baadaye akapatana na rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Nina. Ni watu ambao kazi zao ni sherehe. Basi ni watu ambao huwa wanaamini sana kwenye mambo ya kutoka kwenda kuenjoy na kukula bata. Basi hapa dada yetu akaanza kumwambia kwamba mimi siamini kwenye maswali ya Mungu kwa sababu bado mimi ni mtu ambaye niko na miaka 28, basi sifai kuamini kwenye vitu za kuamini Mungu ama kukuwa serious na vitu ambazo zinahusiana na Mungu. Basi rafiki yake pia ni mtu ambaye huwa anamuunga mkono kwa sababu tabia zao zote zinaendana, kwa sababu ni watu ambao Wamezoea kukaa pamoja. Basi pia akaanza kumuuliza stori za wapenzi wake. Basi akamwambia kwamba yeye walikuwa wameachana kitambo sana na saa hii ako single. Basi bidada wetu baadaye akaenda kumwangalia boyfriend wake kama vile ambavyo walikuwa wameahidiana siku ya jana. Basi na baada ya kufika, jamaa wetu leo alikuwa ameshaandaa surprise kwa sababu walikuwa wamekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Basi ikabidi ambie dada yetu ama amuulize kwamba je, anakubali kuolewa naye. Basi bidada yetu pia alikuwa anamkubali sana jamaa wetu Fola. Basi bidada yetu pia akakubali na akamwambia jamaa wetu Fola kwamba pia yeye yako tayari kuolewa na jamaa wetu Fola. Basi ilikuwa siku yao furaha sana kwa sababu bidada yetu ameshachumbiwa. Basi baadaye akakuja kumuonesha Paula wakati alifika ofisini na kumfahamisha kwamba saa hii anatarajia ama anaweza kuwa mke wa mtu soon kwa sababu ameshavalishwa pete ya uchumba. Basi baadaye akaanza kuongea na marafiki zake akiwaringia kwamba saa hii yeye si mtu ambaye wanafaa kuendana naye kwa sababu yeye saa hii ako na mchumba. Basi na siku ya kesho jamaa wetu akakuja kujitambulisha kwa mamake na bidada wetu Tonye, basi na kumfahamisha kwamba wao ni wapenzi, basi na wanatarajia kuoana hapa karibuni kwa sababu wameshaelewana na wameshakaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Basi baadaye bidada wetu wakaanza kuongea na mamao kwamba wao wanataka siku ya harusi basi kuwe ni harusi ambayo ni ya kimila, basi hawataki vitu zingine zote ambazo zinahusiana na kanisa, hata wakuwe Waislamu ama wakuwe watu wa dini gani, basi wao hawataki kuwaona kwenye harusi yao kwa sababu harusi yao itakuwa ya kimila. Basi mamake na bidada wetu Tonya alikuwa anajaribu kushangaa, lakini bidada wetu Tonya akamwambia kwamba yeye ndio maamuzi yake, basi na hawezi kubadilisha maamuzi yake. Basi jamaa wetu pia hakukuwa na namna kwa sababu anampenda sana bidada wetu, basi na hawezi kataa mambo ambayo bidada wetu ameamua. Basi leo ni siku nyingine, bidada wetu alikuwa anaamka zake usiku kutoka usingizini. Basi baada ya kuamka leo alikuwa ameamka, alikuwa anahisi mwili ni kama iko na uchovu sana. Basi bidada wetu akaanza kushangaa kwa sababu hii ilikuwa si kawaida yake. Basi wakati aliamka alikuwa ajihisi vizuri, lakini akajaribu tu kuforce ili aende kazini kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anayetegemewa hapo ofisini kwao. Basi bidada wetu akajaribu hivyo hivyo hata kama alikuwa anahisi mwili vibaya, lakini mamake akamwambia abaki. Bidada wetu akakataa. Hata wewe mwenyewe ukiangalia bidada wetu ni mtu ambaye anajaribisha kwenda kazini, lakini alikuwa na nguvu. Hata leo wakati alikuwa ana represent huko ofisini kwao, bidada wetu alikuwa anaongea vitu zake, hata watu walikuwa wanashangaa kwani bidada wetu Tonya leo kuna shida gani? Basi na bidada wetu alikuwa anajaribu kuforce, lakini mwili ikakataa kwa sababu bidada wetu hata kukuja leo kazini, basi alikuwa amelazimisha kukuja, lakini alikuwa hana nguvu za kukuja. Basi bidada wetu hapo hapo akazidiwa na kuanguka. Basi na baada alianguka ikabidi wamuwaishe hospitali. Basi na baada ya kufika huko mpenzi wake Fola alikuwa ameshafika pamoja na mamake, basi walikuwa wameshakuja kumwangalia. Basi wakati bidada wetu alizinduka alianza kushangaa kwamba ako wapi. Basi na baada ya kuamka akafahamisha kwamba asikuwe na haraka kwa sababu aliletwa hapa akiwa na hali mbaya sana, basi itabidi apumzike kwanza, basi akirecover basi atarudishwa nyumbani. Lakini bidada wetu alikuwa hataki kukaa hapa hospitalini kwa sababu yeye ni mtu ambaye huwa hataki kukaa hospitalini. Basi baadaye mamake akaenda kumwangalia daktari pamoja na jamaa wetu Fola. Basi wakafahamisha kwamba bidada wetu ako na ugonjwa ambao ni kama kuna uvimbe mwilini kwake, basi na hiyo uvimbe inaweza kuwa basi ni kansa. Basi na kama bidada wetu anaweza ishi siku mingi, basi itakuwa miezi kama mitatu ama ikienda sana, Mungu akimpendelea, yani hiyo mwenye Mungu akiamua sasa basi amubariki ama mbless na siku kadhaa za kuishi, basi inaweza kuwa kama miezi 6. Basi mamake na bidada wetu Tonya alikuwa haelewi ama anashindwa kuamini kwa sababu bidada wetu Tonya ni mtu ambaye ni msichana mdogo ambaye ako na miaka 28 peke yake. Sana anashindwa kwani bidada wetu anaweza kuwa ametoa kansa wapi. Basi wakati walikuwa wanarudi nyumbani, wote walikuwa ni watu ambao wanahuzunika, ni watu ambao walikuwa wana furaha kwa sababu ya taarifa ambazo walikuwa wamezipata huko hospitalini. Basi mamake na bidada wetu Tonya alikuwa anajaribu kuongea na Fola na kujaribu kujadiliana ni namna gani ambavyo wanaweza msaidia, lakini hawana namna kwa sababu kansa si magonjwa kama magonjwa mengine. Basi na bidada wetu alikuwa ameshakuja kujifungia chumbani kwake. Basi alikuwa anajaribu kufikiria kwa sababu ameshaambiwa na daktari kwamba amebakisha kama miezi 3 ya kuishi ama ikienda sana miezi kama 6. Basi bidada wetu ni mtu ambaye akaanza kuwa mtu wa mawazo na kujiona kwamba ni mtu ambaye hafai. Basi mamake alikuwa anajaribu kuja kumgongea mlango ili bidada wetu aweze kufungua, lakini anakataa. Basi ni mtoto ambaye alikuwa ameshakuwa Hana matumaini ya maisha tena kwa sababu miezi 3 si siku nyingi sana. Basi baadaye mamake alikuwa anajaribu kumgongea, lakini bidada wetu bado anakataa kufungua mlango. Basi mamake ikabidi aende kumwambia jamaa wetu Fola yeye akuja jaribu, maybe bidada wetu anaweza sikia na akuje kufungua. Basi jamaa wetu pia akakuja kujaribu kumgongea bidada wetu. Basi baadaye bidada wetu akaona akuja afungue. Basi wakati alifungua, basi akamkumbatia kwa sababu hana mtu ambaye alikuwa anajaribu kukaa na yeye. Basi jamaa wetu akakaa na yeye hadi asubuhi, lakini wakati asubuhi ilifika tena bidada wetu Fola ama Tonya akasema kwamba yeye anaenda zake kazini kwa sababu hawezi kaa hapa nyumbani kwake na ameshabakisha miezi kama 3 ya kuishi. Basi anataka aende atumie hizo miezi zake 3 vizuri na kufanya kazi ambazo anazotamaningi kufanya ili miezi zake 3 ziweze kuisha akiwa ameshamaliza vitu zote ambazo alikuwa anatamani kufanya. Basi na siku ya leo mamake alikuwa ameshaleta mchungaji hapa ili akuje kumwombea bidada wetu at least aweze kurecover, ama kama hawezi recover basi aanze kuishi maisha ambayo ni ya kumwogopa Mungu. Lakini wakati aliwekelewa mikono na mchungaji, akamwambia mchungaji kwamba ukijaribu kunishika hata tena basi nitaenda nikufanyia kitu ambacho utawahi sahau kwenye maisha yako, kwa sababu bidada wetu ni mtu ambaye huwa haamini kwenye masuala ya imani, kwa sababu anaamini kwamba Mungu ndo mtu ambaye aliyewaua ama kuwachukua wadogo zake wawili pamoja na babake. Basi hicho kitu kikamfanya bidada wetu Tonya kuwa anawachukia sana watumishi wa Mungu, hata Mungu mwenyewe, kwa sababu anaamini kwamba hao ndio watu ambao walimchukua familia yake. Basi bidada wetu siku ya leo alikuwa amefika ofisini kwao, lakini alikuwa hana nguvu za kufanya kazi kwa sababu hiyo ugonjwa ambao alikuwa nao basi ilikuwa imeshaanza kumsumbua. Basi akakuja kufahamishwa kwamba wako na kikao, lakini akasema kwamba yeye hatakuwa na nguvu za kuja kuhudhuria kikao, basi itabidi arudi zake nyumbani. Basi na akaruhusiwa kurudi nyumbani kwa sababu alikuwa hahisi mwili vizuri. Basi na baadaye usiku bidada wetu alikuwa anajaribu kurudi nyumbani kwake, ingawaje alikuwa na mwili ambao ilikuwa inampeleka vibaya, lakini bidada wetu akajaribu kulazimisha. Basi na hiyo hali ya kulazimisha bidada wetu kwa bahati mbaya akapata ajali. Basi baada ya bidada wetu kupata ajali, hapo hapo Mungu akampeleka kwenye maono basi na akaanza kuoneshwa kwamba kuna mahali ambapo amepelekwa ilikuwa ni kama mbinguni. Basi akaanza kuoneshwa picha ambazo zilikuwa huko. Basi hapo hapo akamuona babake pamoja na wadogo zake wawili. Basi na baada ya kuwaona kawaita, basi pia alikuwa anatamani aende na wao kwa sababu wao walikuwa ni kama wanaenda kanisani. Basi lakini babake akamuuliza kwamba wewe hauruhusiwi kukua huku siku ya leo. Basi na hapo hapo bidada yetu akarudishwa kwenye maisha halisi. Basi na baada ya kurudishwa huku alikuwa ameshakuwa kwenye hali mbaya. Basi hapo hapo ndo alikuwa anajisikiza. Basi hapo hapo alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anamuuliza kwamba anaendelea aje. Basi bidada yetu akamwambia kwamba ako sawa, lakini anatamani kuwaona familia yake. Basi wakati mamake alikuja, hapo hapo bidada yetu akaanza kumfahamisha kwamba sasa ndo ameamini kwamba kuna haya maisha ya kiroho, kwa sababu hii vita ambayo anapambana nayo ni vita ambazo ni za kiroho, kwa sababu kuna mahali ambapo alikuwa amepelekwa, basi na akaona familia yake yote. Basi na baada ya kuona babake pamoja na wadogo zake, ndo akaamini kwamba kuna maisha ambayo ni ya kiroho ambayo si haya maisha ambayo anayaishi. Basi baadaye akarudishwa nyumbani na wakaita wachungaji ili waanze kumshauri bidada wetu Tonya, na ili waanze kuona kama anaweza saidika na aanze kubadilika na aanze kuenda kanisani, kwa sababu bidada wetu ni mtu ambaye alikuwa haamini masuala yote ya kanisa. Basi baadaye bidada wetu akaanza kufahamishwa na mchungaji kwamba Mungu huwa anasamehe kila aina ya dhambi. Basi na kama umeamua kumrudilia Mungu, basi tuko na imani kwamba atakusamehe, basi na utaanza kuishi maisha ambayo ni ya utakaso na ya kumwogopa Mungu. Ingawaje umebakisha siku kidogo za kuishi, lakini ukitumia hizo siku kidogo vizuri, basi Mungu anaweza kurehemu na kusamehe na uweze kuenda kwenye ufalme wake. Basi bidada wetu akaamua kumrudilia Mungu. Basi na watu ambao walikuwa wanamsupport ni mamake pamoja na mchungaji. Lakini siku ya leo bidada wetu Nina ambaye ni rafiki yake na bidada wetu Tonya alikuwa amekuja kumtembelea na kumuuliza kwamba je, wewe ni mtu ambaye unafaa kumwamini Mungu? Wewe mtu ambaye unajua kwamba Mungu ndo mtu ambaye aliyoangamiza familia yako, lakini sasa unaanza kuniambia kwamba unamwamini. Lakini bidada wetu anamwambia kwamba mimi sasa nimeshamwamini Mungu kwa sababu Mungu ndo Mungu ambaye ameniokoa na kunitoa mahali ambapo nilikuwa. Basi lakini bidada wetu Nina akaanza kumfahamisha bidada wetu Tonye kwamba sisi ni watu ambao haturuhusiwi kumwamini Mungu. Je, umejaribu kupimanisha vitu ambazo Mungu amejaribu kukufanyia? Lakini bidada wetu akamwambia kwamba sasa yeye anamwamini Mungu. Basi Nina ikabidi achukue mikoba zake na kwenda zake nyumbani kwake. Basi baadaye bidada wetu Tonye ni mtu ambaye alikuwa anafanya maombi kila mara, yeye pamoja na mamake. Basi mamake ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kumshika bidada wetu mkono ili aweze kutoka kwenye hiyo matatizo ambayo alikuwa nayo. Basi jamaa wetu Fola pia hakuacha kumfuatilia bidada wetu na kujaribu kumjali na kumaliza kila matatizo ambayo bidada wetu alikuwa nayo. Basi Nina pia hakuacha kuja kumsisitiza bidada wetu kwamba haya si maisha ambayo anafaa kuyaishi, kwa sababu wao walikuwa na maisha ambayo wanafaa kuyaishi na shi haya maisha ya kukaa nyumbani na kusikiliza kitu ambacho watu wanachomwambia. Wao walikuwa wameshazoea maisha ya kukula bata, lakini bidada wetu hakukuwa anamsikiliza. Basi yeye alikuwa anaenda zake. Basi na baada ya miezi 3 bidada wetu akaenda kumwangalia daktari tena ili aweze kujua vile ambavyo afya yake inaendelea. Basi bidada wetu akaenda kumfahamisha mamake kwamba yeye anataka kuwa anaanza enda kuwahubiria watu mtaani, kwa sababu ameshaamini kwamba hizi miezi zake 3 ambazo zimebaki basi akizitumia vibaya anaweza kosa ufalme wa Mungu. Basi bidada yetu ikabidi aanze kuwa anaenda kufanya haya mahubiri ya mtaani ili aweze kuokoa pia nafsi za watu ambao walikuwa wamuamini Mungu kama yeye, ili aweze kuwaonesha kwamba kuna Mungu ambaye anayefanya, Mungu ambaye anayeamua. Basi leo bidada yetu alikuwa anajaribu kwenda kuwahubiria watu mtaani, ukizingatia kwamba watu wote mtaani walikuwa wanamjua kwamba ni mtu ambaye huwa analewa, mtu ambaye huwa anafanya vitu ambazo ni za kiuni. Basi watu mtaani wakakuwa wanamkataa na kuamini kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi okoka na ni mtu ambaye hawezi muamini Mungu. Basi bidada wetu hicho kitu kikakuwa kinamfanya watu wanamkataa. Basi wakati anaenda kuhubiria watu wanakuwa wanamrushia mawe kwa sababu wanaamini kwamba ni mtu ambaye si eti ameokoka, lakini ni kujaribu tu kuchezea akili za watu ndio kitu ambacho anachokifanya. Basi wakati wako kwenye daladala, basi wakati anakuwa anaongelesha watu, watu wanaanza kumkasirikia na kuambia makanga kwamba wao wasipomshusha bidada wetu Tonye basi wao watashuka ili waweze kumwacha yeye na gari. Basi anakuwa anafukuzwa kila mahali ambapo alikuwa anaenda. Basi mamake pia hakuacha kumuhimiza na kumtia bidada wetu moyo na kumfahamisha kwamba aendelee kuwasaidia pia watu ambao wanahitaji huo msaada. Basi bidada wetu hakuvunjika moyo. Basi na siku ya leo wakati alikuwa anajaribu kuhubiria wa majamaa ambao walikuwa wanauza zao vitu hapo, basi wakamwagia maji kwa sababu walikuwa wanamuona bidada wetu kwamba ni mieyusho, kwa sababu vitu ambazo wanazozifanya wao hawasikii kitu chochote, kwa sababu wanamjua ni mtu ambaye maisha yake ambayo yamepita ni mtu ambaye alikuwa mtu wa sherehe. Basi na leo wakati alikuwa anarudi, Fola akapatana na yeye, basi alikuwa ameshaloa. Basi jamaa wetu akajihisi vibaya sana, basi na kwenda kumfahamisha bidada wetu kwamba ameshaona jitihada ambazo bidada wetu anazojaribu kufanya, lakini anamuomba kwamba awache kwenda kuhubiria watu wa mtaani, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ameshaona kazi ambazo anazozifanya na jitihada, basi Mungu atamsamehe kwa sababu ameshaona moyo wake sasa umeshakuwa mweupe. Basi lakini bidada wetu akamfahamisha kwamba yeye hawezi wacha kwa sababu ameshaamini kwamba Mungu, hiyo ndo kazi ambayo Mungu alikuwa amemuita kufanya. Basi bidada wetu hakuvunjika moyo na hakuacha kufanya hizo kazi ambazo alikuwa anazifanya. Basi baada ya miezi kadhaa tena kupita, bidada wetu akarudi hospitalini na kwenda tena kujaribu kupewa matibabu. Basi bidada wetu leo wakati walikuwa wanarudi, basi ni mtu ambaye alikuwa anajaribu tu kufikiria siku ambazo zimebaki za kuishi. Basi zimeshabaki siku chache sana. Basi wakati alikuwa bado anajituma kwenda kuhubiria watu, basi akasema kwamba ataendelea kuhubiria watu ili pia aweze kuokoa nafsi za watu. Basi jamaa wetu Fola pamoja na mamake walikuwa wanajaribu kumsupport bidada wetu kwa sababu kazi ambayo anayoifanya si rahisi. Lakini jamaa wetu Fola leo akajiambia kwamba hata kama unaenda kuhubiri peke yako, basi itabidi ni kuwe na ulinzi ambao ni mkali, kwa sababu kila mara unaweza anguka. Basi na wakati unaanguka, basi Mtu ambaye anaweza kupeleka hospitalini kwa haraka. Basi jamaa wetu Fola akakuwa anamfuata mpenzi wake kila mahali ambapo anaenda. Wakati anaenda kuhubiri watu, basi jamaa wetu Fola pia anakuwa na gari lake nyuma ya bidada wetu Tonye ili aweze kuweka ulinzi. Basi na wakati anarudi nyumbani pia anakuwa anaenda anamuomba Mungu aweze kumsaidia mpenzi wake, kwa sababu mpenzi wake ameshabakisha siku chache sana ili aweze kupoteza maisha kama vile ambavyo daktari alikuwa amewaambia huko hospitalini. Basi na leo wakati bidada wetu alikuwa anaamka alikuwa na nguvu, basi na kuna kitu ambacho alikuwa anaenda kuchukua, lakini hapo hapo akapoteza ufahamu. Basi mamake alikuwa karibu, basi na akakuja akamwangalia na kumwaisha hospitalini. Basi bidada wetu akaenda akafanyiwa matibabu. Basi na baada ya kufanyia matibabu, daktari akawafahamisha mamake na bidada wetu Tonye kwamba baada ya kufanya vipimo, basi amekuja amegundua kwamba bidada wetu ana ugonjwa yoyote. Basi na huo ugonjwa ambao alikuwa nao, basi inawezekana kwamba inaweza kuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa si wake, basi tulikosea vipimo, lakini ni kazi ya Mungu. Mungu ndio mtu ambaye aliyemuokoa bidada wetu, kwa sababu vita ambazo alikuwa anapigana basi zilikuwa ni vita za roho na hazikuwa vita za kimwili. Basi baada ya mamake kusikia hivyo alikuwa na furaha sana, kwa sababu amefahamishwa kwamba msichana wake ana ugonjwa wowote ama kansa, basi ataendelea kuishi maisha yake kama vile ambavyo ilivyokuwa kawaida. Basi baadaye bidada wetu akaenda akapatana na mchungaji, basi na kumfahamishwa. Basi na hapo hapo bidada wetu akapiga magoti ili aweze kuombewa. Basi bidada wetu akaombewa, basi na baada ya kuombewa akasahau hayo maisha yote ambayo alikuwa ameyapitia, haya mateso yote. Basi na akaanza kufanya kazi zake kama kawaida. Basi na akarudishwa kazini, akapewa tena nafasi ambayo alikuwa anaisimamia huko ofisini kwao, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaaminika, kwa sababu alikuwa na kiwango ambacho kilikuwa kia juu sana kwenye kufanya kazi zake. Basi na wakati jamaa wetu Fola alikuwa anamwambia kwamba ni wakati wa kuomba, lakini bidada yetu anamwambia kwamba nitaomba baadaye ama nikifika nyumbani kwetu. Basi bidada yetu ameshaanza kusahau hayo maisha yote ambayo ameyapitia, maya mateso yote. Basi na wakati mamake pia alikuwa anamfahamisha kwamba hii ni muda wa kuomba, lakini bidada yetu anamwambia kwamba yeye anaenda zake na rafiki yake, basi ikifika wakati wa kuomba basi atarudi na atakuja ataomba, lakini saa hii hana wakati kwa sababu kuna mahali ambapo wanamsubiria, basi yeye hawezi angusha watu ambao wanamsubiria. Basi bidada yetu ameshasahau hayo mateso yote ambayo alikuwa ameyapitia na mahali ambapo Mungu alikuwa amemtoa. Basi baadaye akakuja akapatana na Nina na akaanza kumfahamisha kwamba hayo maombi alikuwa amemfunga, hayo maisha ambayo alikuwa anayaishi basi ni maisha ambayo yalikuwa yamfai yeye, basi haya ndio maisha ambayo yanayomfaa yeye kama Tonye. Basi Nina pia akamsupport kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye ni mtu wa kulewa, basi wao hayo ndio maisha ambayo wanayamini. Basi baadaye jamaa wetu Fola akafunga safari hadi kwa mama yake mkwe, basi nakuja kumfahamisha kwamba nimeshaona kwamba Tonye ameshabadilika na kurudia maisha ambayo alikuwa anayaishi tena. Basi wakafahamishana kwamba wacha tumtafute mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu ili twende aende amshauri dada wetu huko ofisini kwao. Basi na baadaye wakamtuma mzee ili akuje kumuongelesha dada wetu Tonye. Basi na baada ya kufahamishwa, basi akaambiwa kwamba tunataka ukuje kanisani basi siku ambayo inayofuata. Basi bidada wetu akasema kwamba ni sawa, basi atatafuta nafasi na atakuja. Hapo hapo akapigiwa simu na marafiki zake na kufahamishwa kwamba leo kuna mahali ambapo hiyo hiyo siku ambayo alikuwa amealikwa kanisani, basi na hiyo sherehe ambayo alikuwa amealikwa ni hiyo hiyo siku. Basi bidada wetu akaachana na mambo ya kanisani, basi akaenda hadi mahali ambapo alikuwa amealikwa ili waende kupata kinywaji. Basi na baadaye alifika, jamaa wetu Fola ndo akashangaa kwamba bidada wetu Tonye amerudi nyumbani akiwa amelewa sana. Basi na hii ni siku ambayo walikuwa wanaamini kwamba alikuwa ataenda mahali ambapo alikuwa amealikwa. Basi wao walikuwa wanategemea kwa imani sana kwamba bidada wetu atakuwa amerudi kama amebadilika, lakini bidada wetu amesharudia hiyo hiyo maisha yake ya kitambo. Basi na haya maisha yake ya kitambo basi ni maisha ambayo inayomuweka kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu ukizingatia mahali ambapo alikuwa ametoka. Basi bidada wetu baada ya kuona kwamba anashauriwa vitu ambazo yeye alikuwa hataki kusikia, basi akawaambia kwamba yeye anarudi zake kwenda kuendelea kukunya pombe. Basi wakati alikuwa anaenda anaanza kujiambia kwamba kili kitu ni Tonye Tonye Tonye. Basi hapo hapo bidada wetu akapata ajali, basi na akapelekwa hospitalini. Basi na baada ya kupelekwa hospitalini, jamaa wetu Fola alikuwa ameshakuja kumwangalia pamoja na mama yake. Basi walikuwa wanajaribu tukulia na kumuomba Mungu kwamba Mungu aweze kumuokoa bidada wetu Tonye na kumtoa kwenye hii hali ambayo ako nayo. Basi bidada wetu yeye Kwa hiyo wakati ambao yeye huwa ajali, lakini kuna watu ambao wanaomuombea na watu ambao wanaojali maisha yake, ingawaje dada yetu yeye ni mtu ambaye huwa ajali maisha yake. Basi hapo hapo wakatuandikia maneno ya kututia nguvu na kutuhimiza kwenye haya maisha. Basi na hii ndio itakuwa mwisho wa filamu yetu. Basi kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa umetisha sana sana sana. Basi na usisahau kuacha hapo kwenye comment section na utuambie kwamba umejifunza kitu gani kupitia hii movie yetu. Basi na usisahau kushare pia kusubscribe na comment. Basi tupatane next. Ciao.